Wangu nini tena?
Njoo bwana. Eh, nyanyuka, nyanyuka, usikae karibu yangu, nyanyuka bwana. Ah.
Sasa
Nyanyuka, sitaki. Nyanyuka.
haya unasemaje?
Toa ili tambara hapa likung'ute. Toa.
Sasa sumika mke wangu
Bwana, usiniguse.
sasa nipelekee wapi?
Toa bwana, toa, toa huko, weka huko. Bwana nyanyuka, usikae karibu yangu, nyanyuka. Sogea huko.
Sasa mimi si ndo mmeo ndo kukae na nani sasa? Eh? Mimi ndo
Kaniletee maji. Kaniletee maji bwana, fanya haraka.
mke wangu bwana unasema. Ah, jamani. Hii mimba ba tatizo.
Toka. We kijanga wewe. Haya maji mwaka au? Fanya haraka.
Ah, nakuja bwana nawe naye. Bwana mke unagubu wewe. Ah.
Ah, sitaki humo, kaniweke kwenye kifuu.
Ha. Bala.
Nifinye finye humu bwana, kunauma. Usiniguse bwana. Ah, nifinye finye humu.
Sasa mara usiniguse mara nifinye finye nikufinye finye vipi? Haya, tulia basi.
Bwana. Sawa, nkanda nashika shika hapa.
Ah, basi haya. Eh. Mwanamke wewe.
Hebu acha huko. Nyanyuka hapa. Toka bwana. Ah. Shika kikombe chako. Nimekwambia maji ukaniwekee kwenye kifuu, alafu nataka maembe ukaniletee sasa hivi.
Maembe tena.
Kaniletee maembe bwana, kijanga nini?
Mbona msumbufu lakini mke wangu.
Si utoke bwana, mimi sitaki kukaa karibu na wewe alafu bwana. Ah.
Sasa mimi ndo nimekupa mimba tena unanifukuza.
Kaniletee.
Hii kali ya mwaka nasema.
Fanya haraka kaniletee maembe.
Ah, kuleta maembe ng'ongo, maembe mviringo. Mke unagubu haya niambie mapema.
Maembe ng'ongo. Ufanye haraka sasa, ole wako uchelewe huko. Yaani ole wako nikija huko, nikikufata. Hey. Toka bwana, usiniangalie mimi. Umejichelewesha, ulikuwa unafanya nini huko? Muda wote unafanya nini? Yaani muda wote huo unafanya nini?
Kwa nini umenituma nini?
Ndio muda wote huo. Unanitupia. Nyanyuka, toka. Toka kaniletee chumvi mimi.
Ah. Jamani wana.
Nyanyuka mama kwa mvivu mvivu hivyo. Fanya haraka. Na maji.
Maji tumekataa wewe.
Chumvi yenyewe ndogo hiyo, ongeza. Leta uko na mkunjani sura.
Yo, jamani.
Kaniletee maji.
Ah, mke wangu sasa umezidi sasa bwana. Ah.
Fanya
Umezidi bwana.
utayala wewe haya.
Sasa mimi ndo nina mimba.
Nenda bwana kaniletee maji mimi. Mbona kaniletee maji. Usiniangalie huko.
Jamani. Sasa sikiliza. Mimi ningependa kwanza uende nyumbani, ukakae kule kwa ule kule, ukishajifungua tu utarudi nyumbani. Mimi nibaki hapa nyumbani ndio nafanya kazi na kutumia hela.
Mimi siendi sehemu yoyote. Habari za kwanza kuzunguka na mzigo wako kitu gani? Cha kufia nini? Siendi kokote mimi. Nitakaa hapa hapa.
Sasa uende kokote wapi? Unaona wewe unavyonituma tuma kila wakati humu ndani, mimi kazini naenda saa ngapi sasa?
Nimtume polisi? Twende kokote. Wewe kama una usumbufu umezidi sana kusumbua sumbua, kwanza mimba yangu yenyewe najiona kama namtakataka kipa hivi.
Ah. Wewe usiku unanituma saa za usiku ukanichukulia sijui pilipili. Saa za usiku wewe ukanitafutie mahindi ya kuchoma. Saa za usiku ukanitafutie sijui udongo. Mwanamke wewe tafikiri mimi kama vile askari kea mimi usiku silali.
Sikiza nikwambie. Mimba yangu mimi namtaka kipa. Yaani nikimwona kipa nasikia raha. Kwa hiyo kama unataka usumbufu uishe, niletee kipa hapa nikae naye nimwangalie angalie tu ndo najisikia amani.
Kwa hiyo shida kipa tu basi.
Eh.
Ina maana kwamba kipa kija hapa nyumbani, huo usumbufu unaopata pata sasa hivi hapa utakuwa umeisha. Siongei mara mbili, alafu nikachukua kipa, alafu nimlete hapa, alafu matimbili yako humu ndani yaendelee.
Si uende.
Sasa sinaenda.
Bwana usinipitie mbele.
Basi nakupitia nyuma.
Hapa ndo nyumbani au vipi bwana?
Nyumbani bwana manake da.
Karibu.
Ah, asante.
Haya sasa. Naona mpaka sasa leo tabasamu limetoka. Kipa kwa namtaka huyo hapa. Bwana Kipa. Huyo ndo mke wangu.
Kipa.
Naam.
Bwana Kipa. Shemeji yako humu ndani kwa ni vitu viko vimezidi. Sasa naona hapo kumfika hapa sasa naona kidogo kidogo naona meno yake. Naona nataka ifurahi iendelee kwa sababu alinituma je nikuite wewe kidogo ukae nawe karibu, furaha iendelee. Sasa sikiliza. Zile kelele kelele zote kwa napiga pigia sijui nini ule usumbufu sasa na sasa leo umeishia hapa hapa. Kipa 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 mwenyewe ndio huyu hapa. Bwana Kipa.
Naam.
Mimi humu ndani mimi situlii. Kila siku lete maji, lete chumvi, usiku natumwa tumwa mara ugoro, mara sijui matumwa sijui udongo, sijui mara nini. Nimekuchukua wewe uje hapa ukae na karibu na mke wangu kusudi anacheka cheka, ana furaha furaha. Ehe. Maana sasa huyu hapa mimi na vile kama vile msukule sasa usiku nakuwa anatumwa tumwa kila mara mara kwa mara.
Sawa.
Mke wangu. Kelele namba kuanzia leo ziishi hapa hapa sawa? Eh?
Wewe si ushamleta, kwani shida yako nini?
Mimi niseme kitu kimoja. Ah, mimi hizi kaka ndo kazi zangu. Kulelea hizi mimba mimba nini hizi zilivyovimba vimba. Ndo kazi zangu. Na unafikiri huyu tu? Ah, sio huyu tu. Huwa nalea sana matumbo kama yale vimba. Sio huyu tu. Sasa lakini hapa hiyo hoja hii kazi. Na kama kazi bila malipo sana kesi hiyo kaka. Kwa hiyo hapa kaka lazima tulipane na kazi mimi naifanya kwa masharti. Fanya kwa masharti. Hii kwa wewe nitakufanyia 20,000 tu kwa siku angalau.
Kidogo nitakuwa nakufikiria fikiria hapo. Au semaje?
Unashangaa nini? Si umpe?
Sasa mke wangu, unajua mimi na shilingi gani mfukoni mpaka unasema nimpe?
Hiyo 20,000 na kubwa gani? Si umpe 20,000 au?
Ndugu yangu, sikiza nikwambie kitu kimoja. Mimi hapa na shilingi 10,000 tu. Nitakupa shilingi 10,000 alafu shilingi 10,000 nyingine nitakuja kumalizia.
Ah, mpe yote. Mpe yote.
Ah. Mimi naona sasa nyinyi kazi nyinyi mpo serious na kazi. Mimi bora nikafanya shughuli zangu. Sasa mimi napoteza muda unajua mpaka nimekuja hapa. Ah, mambo gani? Sawa.
Sasa ondoka.
Kijanga mpe hiyo hela. Kwani ina ukubwa gani 20,000? Si umpe?
Basi nyamaza basi mke wangu.
Mpe sasa.
Sasa bwana Kipa. Mimi ndugu wako siko vizuri hapa. Nitakupa shilingi 10,000, 10,000 utanidai. Sawa?
Ah, mpe yote.
Sasa yote mimi ninayo yote, mimi na shilingi 10,000 mke wangu hapa. Eh? Bwana Kipa.
Usiniambie utanipa shilingi 10,000, niambie unanipa kianzio.
Sasa ndio ndio kupa kianzio shilingi 10,000 nabaki shilingi 10,000.
Alafu hiyo nyingine lini?
Mimi nayo tukosani bwana, wewe shika kwanza 10,000 hiyo.
Fanya hiyo basi uzingatie kabisa ya maana.
Kaa hapa. Si upite Kijanga, kazi yako ishaisha.
Eh bwana, mfurahishe acheke wewe.
Hamna shida kaka kwenye jambo.
Mfurahishe acheke.
Toka.
Hamna shida kaka kwenye jambo hilo. Hapa hapa nikaa. Mdaki umeisha. Na kitibu.
Mwacho.
Nasikia tu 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 tu.
Tulia huko.
Kama la shili matumla. Hiyo ndo mbaya hiyo.
Shika. Kula. Namna kuondoka.
Ah. Kama una tamu. Haya mimi na mimba.
Nikuongeze.
Hizi ndo embe kiwangwa.
Naijua hiyo.
Hivi wewe mchumba tu mchumba wangu wewe. Eh.
Huyu mtoto mwenyewe atafanana na wewe.
Atoka kibonge kama mie.
Ah, ubonge wako hata sitaki wala kitambi, afanane tu na wewe.
Alafu mimi nashangaa. Hivi nikuulize swali. Hivi pale hospitali mtoto anapokuwa anazaliwa pale hivi unavyohisi anakuwa analia au inakuwaje?
Maswala yako ya kipuuzi kweli.
Wewe hujui, ngoja nikwambie sasa. Yaani pale mtoto anapokuwa anazaliwa pale, ushaelewa? Pale sio kama analia kwa kupenda. Pale anuunika mtoto katoka kuchezea utumbo, filigisi, ini, mapafu. Anabishana na mavi, ushanielewa eh? Pale unakosa mtu mmoja anabishana bishana na maini na nini na nini, si unajua anakwangua. Anapiga mpaka naniliu hiyo. Nini? Ultrasound yako hiyo, ultrasound anaipiga, unaona? Anapiga kitovu, anapiga kitovu. Akitoka sasa pale anakuja anasikitika, ulimwengu duniani imekuwa mbaya, watu makatili, watu wana roho, wengine weusi, anashangaa kwa anaishi kwenye nyama pale, ndo maana anaanza kulia na iogopa dunia pale. Unaona madaktari vijana, yule alia analalamika, yule mtoto analalamika, dunia, dunia, dunia.
Bana. Action.
Watu wewe,
Nakupenda ndio maana hiyo.
mimi nakupenda mimi. Na mtoto likifanana na mimi.
Wewe bwana Kipa. Eh?
Shikamoo.
Shikamoo ya nini? Ndio kazi nilokupa ya kukaa kumchekesha mke wangu? Ndio kwa furaha gani ya kushikana shikana hivyo?
Kwani si ananifurahisha mume wangu jamani?
Nilikwambia ukija hapa ukae pembeni umchekeshe tu mke wangu basi, lakini sio masuala ya kushikana shikana kama hivyo.
Muache baba, mimi ndo napenda aje. Mwache, mimi ndo napenda.
Bwana Kipa, naomba uondoke nyumbani kwangu. Na nahisi kazi ishakushinda. Naomba uondoke nyumbani kwangu. Eh nini? Naomba uondoke.
Vipi?
Babu, sikiliza.
Nini sungoje kwanza?
Ningoja nini babu, mke wangu mie, leta macho kanitamilia mwenyewe, sawa?
Kijanga naomba muache. Kijanga tutagombana ujue.
Yaani gombani kisa huyu mtu nimemwajiri nyumbani kwangu, afu unaacha mimi mumeo. Babu amka.
Sitaki muache bwana. Ah.
Basi mimi naenda lakini ulikuja.
Bwana amka bwana. Mke wangu ufanye mke wako wewe, mshikishike watu. Kifaranga cha kwako wewe. Ondoka. Toka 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 toka.
Basi nachukua ndala zangu kwani zako?
Ondoka bwana, ondoka wewe.
Kwani hizo zako?
Sasa sikiliza kijana, kama huyo anaondoka na mimi nanyanyuka naondoka naye.
Mumeo ule.
Naondoka naye, mimi siwezi kukaa na wewe.
Wewe tulia hapo hapo. Bwana Kipa, mbona huondoki bwana wewe?
Kipa nisubiri.
Msubiri kwa nini kwa tule mahari ule?
Nataka niondoke naye, wewe unamfukuza na mimi naondoka naye, siwezi nikakaa hapa mimi.
Hivi mwanamke una tatizo gani wewe?
Sasa umemfukuza na mimi naondoka, siwezi nikakaa hapa bila Kipa.
So, unafuata bwana Kipa kule, maana sasa subiri hapo hapo.
Ndio naondoka naye hivyo.
Mjinga wewe. Unaacha mimba ndio kutia mimba unapigia mtu atakupa mimba.
Tena ufanye haraka, fanya haraka sana tu. Naondoka naye, siwezi nikakaa na wewe. Mtu mwenyewe akikutizama unanitisha. Mindevu mindevu kao Osama. Ndevu zako mbaya bado na za Kipa zina rangi rangi kidogo, zina nakshi nakshi.
Ah, toka.
Yaani usijali, usipate tabu, naondoka mwenyewe.
Wewe nenda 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 nenda.
Sitaki.
Nenda wewe mwanakwenda.
Nitakupiga ujue, toka. Naondoka tena, naondoka naye.
Hivi wewe mwanamke una akili wewe, yaani mimi nikutia mimba mimi, alafu kwa mbele mtu mwingine.
Sikiliza nikwambie, na talaka itakuja nyuma.
Tena nakuandikia tatu baba.
Utajua mwenyewe.
Nakuandikia tatu mama. Tena na ya kwako wewe na yo Kipa na mama yako nakupa zote kwa pamoja.